Wavuvi hao waliokuwa kwenye shughuli yao ya kujitafutia tonge la siku walinusurika kifo kwa tundu la sindano baada ya kuokolewa na wakazi wa Kipungani. Hii ni baada ya dau lao kulemewa na mawimbi mazito na kuzama katika bahari ya Hindi. Wavuvi hao walilazimika kuacha vifaa vyao vya uvuvi ili kuokoa maisha yao.
Hasara yenyewe ile mizigo tuliokuwa nao ilikuwa ni nyingi, manake kamba peke yake si chini 30,000, kamba peke yake.
Washukiwa wa mauaji ya Julius Kimani wamefikishwa tena katika mahakama ya Nakuru hii leo kujieleza. Hii ni baada ya mahakama hiyo kuwanyima washukiwa hao ombi hilo wiki jana na kuagiza wafanyiwe uchunguzi wa kiakili kabla ya mahakama hiyo kutoa uamuzi. Jaji Roslyn Kirui aliamuru washukiwa hao kupelekwa katika hospitali ya wagonjwa wa kiakili na ripoti iwasilishwe katika mahakama hiyo hii leo, huku akibatilisha bondi ya shilingi 500,000 waliokuwa wamepewa na Jaji Maureen Odero kufuatia malalamishi kwamba wamezuiliwa katika kituo cha polisi kwa muda mrefu. Julius Kimani aliuawa mwezi jana na mwili wake kutupwa katika maziara ya Nakuru South. Mkewe Gladys Wambui pamoja na mfanyikazi wake Rahab Mukemi ni miongoni mwa washukiwa hao. Na katika kaunti ya Nandi, zaidi ya maboksi 200 ya pombe haramu yamenaswa mapema hii leo eneo la Kapsabet katika operesheni iliyokuwa ikiendelezwa na polisi, chifu na naibu kamishna wa kaunti hiyo. Kulingana na naibu kamishna wa kaunti hiyo George Matundura, pombe zilizonaswa hazifikii ubora unaostahili kutumika na binadamu.
Those people who are engaged in this practice to stop, because very soon we arrest them. The manufacturers of Idakho, Simba Waragi and the Kitoko vodka, because their seals are being imitated, they should also be very vigilant and make a follow-up.
Akitoa wito kwa wenyeji wa eneo hilo kupiga ripoti kwa polisi ili kuhakikisha utengenezaji wa pombe kama hizo unasitishwa kabisa.
Please welcome Hugh Masekela.
Na taarifa kutoka Afrika Kusini zinaarifu kwamba gwiji wa muziki wa mtindo wa jazz Hugh Masekela ameaga dunia. Masekela ambaye alifariki akiwa na umri wa miaka 78 alikuwa akiugua saratani ya korodani. Familia yake ilitoa taarifa ikisema alifariki jijini Johannesburg nchini humo. Masekela alianza kuimba na kupiga kinanda akiwa mtoto, huku mziki wake ukitokana na msukosuko Afrika Kusini wakati wa ubaguzi wa rangi. Akiwa hai, alisema kuwa nyimbo zake zilitumika kama silaha ya kutengeneza mabadiliko ya kisiasa. Kazogunga, Citizen Nipashe.